Wamama salama? Mnaendeleaje? Habari ya biashara? Mbaya. Nini mbaya? Hali ngumu eh? Basi sisi tunapita tuangalie soko. Tunafikiria tuwaboreshe soko. Lakini lazima tutembee tuone, alafu twende pale tukae, wenye mawazo mtuambie mnafikiria nini, ugumu uko wapi, nini kikiwa hivi kitasaidia ili mambo yaende, si ndio? Kwa hiyo mwenye matatizo aje atuambie.
Waheshimiwa, nashukuru kwa kuja kututembelea sokoni kwetu. Naitwa Irene Ramson Kilongo. Changamoto kubwa tulionayo sisi hasa katika eneo la parking. Tunaweza tukasafirisha mizigo yetu kutoka maporini kuleta hapa masokoni, lakini ukifikisha mzigo sokoni, yamkini labda una gari ambalo linazidi tani 10, tunasumbuliwa sana, haruhusiwi kuingia humu ndani, na wakati muda huo huo hiyo ndio mali ambayo tunakuja kutakiwa kuiuza humu ndani. Je, kwa katika hilo mnatusaidiaje ndugu mheshimiwa?
Imekuwa ni changamoto dampo. Tumekuwa na changamoto ya vyoo, vyoo vinafura, tunakosa maji. Hatuelewi ni kwa sababu gani vile vyoo vinakuwa havitapishwi kwa wakati, havifanyiwi usafi ili tupate sisi sehemu ya kujistiri. Alafu changamoto nyingine tulionayo, hakuna bini za kuweka uchafu. Wakina mama wanapokuwa kwenye mzunguko, zile pedi zinatapakaa. Ukienda chooni unakuta zile pedi zimetapakaa. Tunaomba mheshimiwa tupate pedi.
Kwa majina naitwa Veneranda Joseph, ni katibu msaidizi wa soko hili la Mkuyuni. Soko letu la Mkuyuni lina meza za wafanyabiashara 230, wanaume wakiwa 110 na wanawake wakiwa 120. Changamoto, wafanyabiashara sokoni wamepungua kutoka 230 na kubaki wafanyabiashara 45, wakiwa wanaume 20 na wanawake 25. Miundombinu ya soko siyo rafiki, maana hatuna mifereji ya kupitisha maji machafu, na pia mvua inaponyesha maji yanatuama, yanapelekea wateja wetu kushindwa kuingia sokoni kuchukua mahitaji. Soko letu sio rafiki kwetu hata kwa wateja wetu.
Tulipokuwa tunapita kwenye kampeni tulisema na tukaahidi mambo mengi. Moja ya jambo ni kurekebisha masoko yetu. Tuna masoko mengi lakini yako chini ya kiwango. Na nyinyi mmesema hapa, tunaamini tukiwa na eneo bora la biashara, hata watu wanaokwenda barabarani kufanya biashara watapungua. Sasa tumewasikia, tumepokea changamoto zenu za ushuru mmoja, ushuru mara mbili, changamoto za barabarani, namna ambavyo soko linakuwa na kero wakati wa mvua, upatikanaji wa mapaa na changamoto zingine nyingi, maji kwenye maeneo ya uchinjaji na kadhalika. Mimi nataka niwaambie jambo moja tu. Tumekuja hapa kama timu na lengo letu ni kufanya kazi kama timu. Kimuona mbunge, mstahiki meya, naibu meya, kaimu mkurugenzi, diwani, afisa masoko, tumedhamiria kufanya kitu kimoja kitakachowasaidia wafanyabiashara wa Mwanza na Nyamagana kuondokana na changamoto walizonazo. Kwa ziara hii tuliyoifanya leo, tutakuwa na masoko 9 ambayo tumeyachagua na hayo ndio tutaanza kuyaboresha.
Katika ziara hii lengo letu kubwa sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza ni kuona wapi ambapo tunaweza tukarekebisha. Lengo kubwa ni kwenda kuongeza tija katika masoko yetu na wafanyabiashara waliopo katika masoko yetu wakafanya biashara katika mazingira yaliyokuwa rafiki. Kama halmashauri ya jiji la Mwanza, tayari taswira hii uliyotuonyesha tumeona tayari tunaanza safari hii ya marekebisho ya miundombinu na vitu vingine ikiwepo utatuzi wa changamoto, na mpaka tutakapokuja kwa mara nyingine tena hatutarudi kwa ajili ya changamoto zile ambazo tumezikuta siku ya leo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.